Muslim leaders from Western Kenya, Nyanza and the North Rift have commended the National Assembly for instructing the Justice and Legal Affairs Committee, JLAC, to probe complaints lodged by Muslims against the Supreme Council of Kenya, SUPKEM, urging Muslim MPs in the committee to expedite the resolution of internal disputes to restore confidence in the council.
Muislamu mmoja alipokuwa analalamika kuhusiana uongozi wa utawala wa SUPKEM, akaliandikia bunge na bunge likaitekeleza, likaijibu ile barua yake. Tume ya Haki na Maridhiano ya bunge imeijibu ile barua. Ombi letu ni moja tu, tungeliomba bunge, kamati hii iharakishe katika kuchunguza SUPKEM. SUPKEM imekuwa ni kero katika Waislamu. Ikiwa kutakuwa kuna ufisadi katika SUPKEM, basi ivunjwe mbali na iundwe watu wengine wenye kuisimamia, kwa sababu imekuwa na ufisadi mkubwa na watu waliokwenda haji mara hii waliteseka, na haji inakaribia nyingine. Sasa kwa nini mgogoro huu usitatuliwe haraka inavyowezekana, ili Waislamu itakapofika haji kuwe kumekuwa na utaratibu uliokuwa mzuri? Tunaomba wabunge wetu wa Kiislamu wahamasishe wabunge wengine ili haki ipatikane katika baraza kuu la SUPKEM. Hili ndio ombi letu kwa wabunge wa Kiislamu. Wengine wanajitokeza kuchochea mambo ya kikabila. Hatutaki mambo haya yaletwe katika eneo letu. Wakasema watakwenda kwa DCI kwenda kushtaki na tuje tuthibitishe. Sisi tunangojea DCI waje watuulize, tuthibitishe shida ambayo kwamba iko kwa SUPKEM.
Nasikitika sana kuona kwamba baadhi ya sisi Waislamu wakati huu tumekataa haki kweli kabisa. Tunapata sponsor nyingi sana ambayo kwamba inapitia ndani ya SUPKEM, whereby intakana sponsor hiyo isaidie Waislamu kwa ujumla, haswa ndani ndani, risafu, maskini, mayatima, watoto waende shule, mashehe kama sisi tupelekwe hija. Lakini unasikia tu kwamba watu wameenda hija, watu fulani wale ambao kwamba wako ndani ya SUPKEM hiyo wenyewe wanaenda hija karibu umra mara 10. Lakini katika hilo sisi Western haswa Bungoma sijaona kabisa, sijaona mtoto akiwa sponsored na SUPKEM. Kwa hivyo tunaomba serikali, alhamdulillah, nashukuru mlipokea barua iliyoandikwa kwa bunge na bunge ikachukua hatua haraka haraka na ikajibu barua hiyo. Kwa hivyo tunaomba serikali na bunge letu lifuatilie yale ambayo kwamba ilituma barua hiyo kuwakilisha, wafuatilie kila mahali penye barua imeenda ipatikane implementation.
Basi twaomba hiyo barua ifanywe haraka ili watu wapate haki zao, ili watu wasirudie swala kama hili mwaka mwingine ikawa watu wanadhulumika na watu hawapati haki kwa haraka. Kwa hivyo sisi ambao tumekusanyika hapa leo, Waislamu wa sehemu mbalimbali, Waislamu wanaumia ndani ya roho zao kwa sababu ya SUPKEM na